Return and blessings unto Jesus. Lord, we are giving to honor your word. And I pray, King of glory, the Lord who is able to provide our needs, that through our giving, Jehovah, you are going to expand our boundaries. You are going to expand our borders. Jehovah, Lord, you are going to bless us even more. That you are going to expand the borders of the church. At our family level, Lord, we are blessed in the name of Jesus. Some of our givers and saints are at home today. They have not come to the sanctuary and they are giving online. We want to bless them, Lord. We want to pray for those that are not feeling well in the mighty name of Jesus. We commit each one of them, Lord, unto you in the name of Jesus. Hallelujah. We especially mention Sister Tila in the mighty name of the Lord. Bless and heal her child in Jesus' name. We remember Sister Gishana and pray for her baby right now in the name of Jesus. Stretch your healing power and touch them and heal them in the mighty name of the Lord. Somebody is about to give up at home even as he follows us on the church, on the online church. Lord, we commit them unto you. We lift their needs unto Jesus and trust and believe that, Lord God, you are doing it. We pray for my daughter, Malo's wife, Lord, and their child. They are not feeling well. We declare right now the glorious power of Jesus that they shall be healed in the name of Jesus. All that are not feeling well in this service, Lord, we pray your divine power and authority because they have come unto you in their giving. We declare healing. We declare healing in the name of Jesus. We declare blessing in the name of Jesus. We declare healing right now. Blessings of God upon their lives. In the mighty name of Jesus. We thank you and we bless you. In Jesus' name we pray. Give the Lord a big hand clap. Hallelujah. Give the Lord a better hand clap. Amen.
Amen. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Ni wakati mwingine tunataka tumchezee Bwana kana kwamba tutamchezea tena. Amen. Baada ya hapo hatutaenda kuponda muda kwa mambo mengi, ila tutaenda kusikia neno la Mwenyezi Mungu. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo kama uko pahali ambapo umeweza kufinywa sana, kuna nafasi bado. Wakati waimbaji wamekuja mbele, kuna viti vimebaki na nafasi kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza chukua nafasi ucheze kana kwamba hutacheza tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. The glorious voices kindly take us to heaven. Karibuni sana. Praises song, praises.
Chezea Yesu.
Ila mama ya ila mama
Thank you, Jesus. We worship you, Jesus.
I worship you, Lord.
We glorify you, Lord.
Ila mama ya ndara la baba saka la mama ya.
Thank you, Jesus.
Iko bobo shala mama ya.
Haleluya, nionapo amani kama shwari,
Oh yeah.
au nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama, ni salama, ni salama rohoni, ni salama.
Yes,
Watoto wako ni salama rohoni, ni salama rohoni. Wokovu wako ni salama rohoni, ni salama, ni salama. Usiogope, ni salama rohoni, ni salama. Fungua kinywa chako useme ni salama rohoni, japokuwa wateseka ni salama rohoni, ni salama rohoni, ni salama rohoni, ni salama rohoni, ni salama. Sherebesia olabase, ni salama. Shetani amekwisha kukutesa, Yesu anasema ni salama. Salama la bosema. Fungua tu kinywa chako mwabudu ya leo ya leo. Haleluya. Oh, ni salama, ni salama,
Ni salama.
ni salama,
Ni salama. Ni salama.
ni salama.
Salama mbele zako. Salama chini ya hekalu. Salama chini ya uwepo wako Baba. Haleluya. Ni salama Baba.
Sema la kabila la Yuda, mwanzo tena mwisho, uliyekuwepo, ungalipo na bado utaendelea kuwepo. Tunaliabudu jina lako tukisema ni salama, ni salama, ni salama katika shida zetu zote, yote ni salama katika ndoa zetu, yote ni salama katika makazi zetu, yote ni salama katika kazi yetu, yote ni salama katika letu, yote ni salama katika ujana wetu, yote ni salama katika wazee wetu, yote ni salama katika lolote tulifanyalo. Tunaalika uwepo wako, tunaalika mamlaka yako. Wewe ni Bwana wa miungu.
Haijalishi ni nini mzito, haijalishi ni mambo gani, tumekuja tukilia na tukilaite.
Ni salama, ni salama. Ni salama, ni salama.
Bwana, kwako yote inawezekana, kwako Yesu inawezekana. Katika Yesu ndani ya yote, yeye ni yote ndani ya yote.
Hallelujah.
Lolote gumu, lolote ambalo umeshindwa, mbele zake inawezekana, mbele zake yote ni salama.
Salama.
Tunakuheshimu Rabia na kutukuza na kukutukuza Bwana.
Hallelujah.
Asante Bwana wa mabwana, uinuliwe na utukuzwe. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Yeah!
Meditate upon the word of God. Meditate upon the goodness, the goodness, the goodness, the goodness, the goodness of God, the powerful acts of God.
Yeah! Namosheka.
If you are not God be holding our hands, where could you be now?
Kama sio adui angenimeza Baba.
Where could I be now? Ungelikuwa wapi kama sio Mungu kukushika mikono?
Kama sio adui angenimeza Baba.
Kama sio Mungu kukushika mikono, ungekuwa wapi siku ya leo? Just meditate upon his word. Meditate upon the goodness, the goodness, the goodness, the goodness, the goodness of God.
Ni salama rohoni mwangu Baba.
Alabosheka, puri alabosenda, rianda alabosaya.
Ni salama.
Baba ni salama, ni salama, ni salama.
Ni salama.
Nakutukuza, tunakuinua. Hallelujah.
Ni salama.
Hallelujah. Amen. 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 Ulaboshenda la mazela. Takatifu wa watakatifu, simba la kabila la Yuda.
Ni salama.
Lolote gumu ambalo linakuumiza moyo, cha tuambie Bwana yote ni salama.
Ni salama.
Na neno la Mungu linapokuja, fungua kinywa chako, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Haleluya, haleluya.
Weza kutii sauti ya Bwana. Na lolote atakaye kuja kuturekebisha, kutuelekeza na kutufundisha, usimchukue kama baba yako, usimchukue kama ndugu yako, usimchukue kama mtu ambaye unamjua, lakini mchukue kama mtumishi wa Mungu ambaye atakuwa ananena kinywa cha Mungu.
Asante Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu anapotuletea neno la dhuhuri ya leo.
Amina.
Tuweke mikono yetu pamoja mpaka afike mahali hapa.
Haleluya.
Bado hajafika. Karibu sana mchungaji Amakobe.
Asante Bwana. Asante Yesu. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kwa haraka nataka tuende katika Biblia zetu.
In quick, want to go to our Bibles.
Let us open in the book of Second Kings.
Fungue kitabu cha Wafalme wa Pili
We shall be reading chapter number 7,
mstari wa 7
from verse number 3 and 4.
kuanzia mstari mdogo wa 3 hadi wa 4.
Praise the name of the living God.
Jina la Yesu aishie libarikiwe.
We are reading from the book of Second Kings,
Tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili
chapter number 7.
mstari wa 7, mlango wa 7
We are reading verse number 3 and 4.
mstari wa 3 hadi wa 4.
If we are there, let's say amen.
Kama tuko hapo tuseme amina.
Ama bado hatujapata.
Amen.
Or we've not found.
I'm there. Amen.
Thank you.
Asante.
Tunasoma sasa.
Now we read.
Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili.
Amen.
Tunasoma sura ya 7 ya Wafalme wa Pili,
Chapter 7 of the book of 2 Kings, mstari wa 3 hadi wa 4.
verse number 3 and 4. Basi palikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Welcome the servant of
Uhimidiwe Baba na utukuzwe, maana mpanzi amesimama
God. Yesu Kristo.
Ndio.
chini ya uwepo wako. Anapopanda neno hili, Mfalme Yesu, tupe kibali ya kulisikia na kufahamu, tukafahamu sauti yako, tukasikie mausia yako.
Ndio mwamba mwema. Kwa jina la Yesu Kristo.
Tufungue moyo wetu wa ndani kwa jina la Yesu, tupate kufahamu na kuelewa sauti ya Bwana.
Fungua Yesu. Ndio mwamba. Ndio imani
Nena nasi katika jina la Yesu.
Nasi Adonai.
Mupake mtumishi wako mafuta anaponena Baba, tumikie kama chombo kwa utukufu wa jina lako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio mwamba. Tumikie Kristo Yesu. Ndio Emmanuel.
Na ni kwa jina la Yesu tunapopinga kila hila zote za muovu, roho ya mpinga Kristo ambayo inaweza inuka,
Marabozela. Rikaposa larabozena. Haina mamlaka
Tunakata.
tunaiteka nyara sasa kwa jina la Yesu, iondoke.
katika jina la Yesu Kristo.
Toa.
Ondoka pulamas.
Yesu tawala.
Tawala Yesu.
Kwa jina la Yesu Bwana wetu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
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 Tupate viti zetu katika jina la Yesu.
Let us get our seats in the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Sulfano Amakobe.
My name is Brian Nambandu.
Ni kwa ajili ya wageni walio katika nyumba,
Because of the visitors who are in the house,
ndiposa usitoke hapa kwenda kusema nilipata mchungaji mgeni.
so that you don't come out and say you got a pastor visitor.
Hapa ni kwetu nyumbani.
Here it is our home place.
Nimekuwa hapa miaka isiyopungua miaka 18 under the leadership of my senior pastor Reverend Justus Olacho,
Been here for over 18 years. Chini ya uongozi ya pastor wangu mkuu Kasisi Justus Olacho.
and I have seen God doing greater things upon my life.
Na nimemwona Mungu akitenda mambo makuu maishani mwangu.
I hope I'll not take much more of your time.
Natumai sitachukua muda mwingi wenu,
I'll speak just for a few minutes.
lakini nitanena kwa muda mchache tu.
I want to thank God for the great work that He's doing.
Nataka kumshukuru Mungu kwa kazi kuu ambayo anatenda.
He has made me to be whom I am today.
Amenifanya jinsi nilivyo siku ya leo.
And more so, I'm feeling that I'm healthier.
Na pia ninahisi niko na afya.
The same applies even to my family that is at home.
Na pia inaenda vile vile kwa familia yangu ambayo iko nyumbani.
Mungu ni mwema kwa ile mambo anafanya.
God is good for the things that he is doing.
The last 2 weeks nilikuwa nahisi mwili ukiwa hauko sawa,
Wiki mbili zilizopita, I was feeling so much pain.
lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake.
But I thank God for his servant.
Alipoomba juu ya maisha yangu nimesikia nikiwa salama.
When he prayed upon my life, I feel that I'm well.
Nataka kuhakikishia kwamba Mungu wetu ni mwaminifu.
I want to assure that our God is good, is faithful.
Najua kwamba tunaishi wakati mgumu, wakati ambapo unapoona mwili ukiwa mdhaifu unaanza kushuku mambo gani haya, lakini nashukuru Mungu si corona.
I know we are living in a hard times where you see that your body is weak. Start seeing that there is something wrong. But I thank God it's not corona.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Hilo ndilo gonjwa ambalo limetia shaka dunia nzima, lakini nashukuru Mungu kwa kuwa ametuponya.
That's the sickness that I have brought so many fear in the whole world. But I thank God that He has healed us.
Asante mtumishi wa Mungu aliye katika nyumba ya Mungu, anafanya kazi bila kuchoka.
Thank you, servant of God, who is in the house of the Lord. He is doing his work without getting tired.
Jinsi mlivyosikia amesafiri, ameenda sehemu zile za kule chini, amekutana na watu wakuu wa Mungu na kazi ya Mungu inaendelea mbele.
As you did, he went for a journey. He went there and down to meet great people of God. And the work of God is moving forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kama raki tunaendelea mbele katika jina la Yesu Kristo.
If rock, we are going forward in the name of Jesus Christ.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Utaniruhusu mchungaji, mimi nitaendelea kukuita tu askofu kwa kuwa najua wewe ndiye askofu.
Are you going to allow me, Pastor? I will continue to call you Bishop because I know you are a bishop.
Hakuna mwingine ambaye tunatizamia.
There is no other that we are looking up to.
You are our leader.
Wewe ndio kiongozi wetu.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Sante Yesu.
Nataka kwanza kabla sijanena lolote, nataka niwashukuru walioingia wote, na zaidi ya yote watumishi wa Mungu walio katika nyumba.
I want, before I speak anything, I want to thank all who are in today, and above all the servant of God who are in the house.
Pastor Peter Maumo, tunakukaribisha sana.
Pastor Peter Maomu, we welcome you.
Hapa ni kwenu nyumbani, ulituacha tukiwa pande ile.
This is your home place. You left us while we are on the other side.
Mungu ni mwema, ametubariki mahala hapa, ametupa kiwanja hiki ni chetu.
But God is faithful, has blessed us here. Given us this land, it's ours.
Hakuna atakayesimama pale kwa lango na kusema anahitaji kodi ya mahala hapa.
No one will stand at the door and say that he needs our rent.
Kwa hivyo ujisikie ukiwa nyumbani.
So feel you at home.
Ndugu yangu Matthews Dulo kutoka sehemu za South Nyanza, najua kwamba ulikuwa na msiba, ulikimbia kuzika kazini yako.
My brother Matthew Dulo, going from South Nyanza, I know that you had a burden, that you went to bury your cousin.
Tunashukuru Mungu ya kwamba umerejea.
But we thank God that you are back.
Takapomaliza ibada hii, wachungaji hawa mtasalia nyuma, tutakuwa tunakutana na mzee wetu wa Injili mahala hapa, angalau kuzungumza machache.
When you are going to finish this service, this pastor, you're going to remain behind. We are going to meet our leader of the gospel so that we can talk some few things.
Kama wewe ni mgeni, it is your first time to worship with us, tapata nafasi ukutane na mchungaji ambaye ni Roman Kitimo pale kwa kona pale, akujue vyema.
Kama siku yako ya kwanza kuabudu pamoja nasi, you will get time and meet the pastor who is Roman Kitimo there at the corner so that he can know you well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Mafundisho yetu ya siku ya leo kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili ambacho tumekisoma sura ya 7 mstari wa 3 na wa 4, lengo letu linasema tukikaa hapa tutakufa, tukienda tutakufa tu.
The teaching of for today from the book of Second Kings that we here have read Chapter 7, verses 3 to 4. Our main theme says, when we stay here, we are going to die. If we are going to go, we are also going to die.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Historia ambayo tumeisoma ni mambo yaliyofanyika miaka mingi iliyopita, na ni mambo yaliyofanyika kwa mtumishi wa Mungu Elisha.
In the history that we've read, things that happened so many years ago, and the things that happened to the servant of God Elijah.
Elisha tunajua kwamba alikuwa ni nabii wa Mungu aliyerithi kazi hii kutoka kwa Elijah mtumishi wa Mungu.
We hear that Elisha was a prophet of God who inherited this work from Elijah, the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na neno ambalo tumelisoma, ukirudi mstari wa kwanza, tunaona mambo yaliyotukia.
And the word that we've read, when you go to verses 1, we see that the thing that happened, the servant of God Elisha said, hear the word of the Lord, thus say the Lord,
Mtumishi wa Mungu Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli pia mlangoni pa Samaria.
tomorrow about this time, a seah of fine flour shall be sold at a shekel, and 2 seah of barley for a shekel also, at the gate of Samaria.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na alipotoa unabii huu, naona kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni akida, maana yake alikuwa mtu mkuu katika serikali hii, alikuwa ni mkuu wa jeshi, na jambo ambalo alilonena alitia shaka katika unabii ambayo Bwana alikuwa ameutoa kupitia kwa Elisha.
And when he got this prophecy, and there was one person who was a great person in that government. He was an army leader. And the word that he spoke, he was a disagreeing in that prophecy that the Lord had given from Elisha.
Naye akamwambia, sikia, pengine tu kama Bwana atafungua milango ya baraka na madirisha ya mbinguni, jambo hili litafanyika.
And he told him, listen, maybe if the Lord is going to open the doors of blessings and the windows of heaven, this is going to come to pass.
Maana yake alitia shaka katika unabii ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa ameutoa.
And the meaning of it, and he had some doubt in the prophecy that the servant of the Lord had given out.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Na sasa mahali tumesoma, tunaona watu wanne, watu wenye ukoma ambao Biblia inanena juu yao.
And now where we've read, we see four people, leprous people, that the Bible talks about.
Watu hawa waliokuwa wanyonge, nataka utambue kwanza, mtu wa ukoma ni mtu gani?
These people, that they were so much weak. I want you to see who is a leprous man.
Mtu huyu ni mtu mdhaifu ambaye afya yake iko katika hatari, na ililokuwa inafanyika, kipatikana kwamba uko na ukoma, mnasanywa pamoja, mnapelekwa katika kutengwa, mnawekwa pamoja.
This person, this a weak person, that his health, it is a devastating state. And whatever was happening, when you are found to be leprous, you are collected together and you are taken to be able to be distinguished. You are put together.
Maana yake usichangamane na watu ambao wangali wako sawasawa, usije ukawaambukiza.
And the meaning of it, you don't meet with the people who are well. You don't come and infect them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Wanaume hawa wanne walichukuliwa kwa pamoja, wakaenda wakasanywa kwa chumba kimoja.
These four men, they were taken together and they were put in a one house.
Maana yake wao
And the meaning it was that they
hawastahili
are not acceptable
kuchangamana na watu wengine.
to be able to come close with other people.
Mambo haya mmeona yakifanyika mwaka wa 2020, imekuja imefika 2021 ya kwamba kuna gonjwa linaitwa corona.
These things you've seen happening in the year 2020, it has come to reach 2021. And there is a sickness that is called corona.
Tuliona watu wakitengwa, watu wakiwekwa kando, maana yake wasije wakachangamana na wengine wakawaletea maradhi haya, maradhi ambayo ni hatari.
We have people are being secluded. They are being put outside. And the meaning of it, they cannot admit other people so that they can bring this sickness. These are dangerous sickness.
Mambo haya yalianza nyakati za kale, jambo hili lilikuwa linatendeka.
This thing started in the olden days. This thing happened.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Watu hawa wakawa katika kutengwa.
These people were in a state of being secluded.
Nchi hii kukatokea njaa, njaa ambayo kutoka kwa matajiri hadi kwa watu wa chini kulikuwa na uchache wa chakula.
This country, they came under from the rich people even to the lowest people. There was a few food.
Nataka nikuambie, waliokuwa wanachunga watu hawa na kuja kila mara na kuleta chakula, wanawatupia chini.
I want to tell you, those who are taking care of these people, they came every time and brought food to them, and they throw down.
Maana yake hawawezi gusana, mikono yao watapata gonjwa hili.
And the meaning of it, they cannot meet their hands. They are going to be infected.
Watu hawa walikatika kuleta mikate, kuleta nyama, kuleta maji, kuleta chakula kwa wagonjwa hawa, watu waliokuwa wametengwa wakajihisi ya kwamba tuko kwa hatari na kile tutakachofanya hatutaketi tu.
These people were down to bring the bread, to bring meat, to bring water, to bring food to these sick people, people who are excluded. When this time, and they say that we are dangerous place, and whatever we are going to do, we are not going to sit down. And they talked among themselves.
Wakasemezana, ninaamini waliitana pamoja, wakafanya kikao na wakasemezana, tukikaa mahala hapa tutakufa, tukienda kwa Washami tutakufa, tukirudi mjini tutakufa bado.
I believe they called themselves together and they did a gathering and they talked to each other. If we are going to sit this place, we are going to die. If we go to the Syrians, we are going to die. If we are going to the city, we are going also to die.
Kile tutakachofanya, maana yake hakukuwa na kuishi tena, kulikuwa ni kukufa.
But what we are going to do, and the meaning of it, there was no living again. It was dying.
Wakienda mbele watakufa, wakirudi nyuma watakufa.
When they go forward, they are going to die. When they go behind, they are going to die.
Kile tutakachofanya,
Whatever we are going to do,
tunataka tufunge safari
we need to go for a journey and move forward.
na tuende mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nataka nikuambie, usipende kurudi nyuma, penda kuendelea mbele, hata kama kuna hatari.
I want to tell you, don't like to go behind. Just like to move forward. Even if there is danger, the Lord of Lords, the Lion of the tribe of Judah, he is faithful.
Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, yeye ni mwaminifu, atakutetea.
He is going to fight for you.
Wanaume hao wakatoka,
And this man came out.
wakaanza safari.
They started the journey.
Jambo la ajabu
And the most amazing thing that happened while on their way,
lililofanyika wakiwa njiani, watu waliokatika vidole, watu waliochibuka nyama, watu waliotengwa, watu wasio na nguvu, afya yao ni mbaya.
these people who had their fingers cut off, these people who their meat was so much talk, these people who are being secluded, people who had no strength, their health was so bad.
Bwana mabwana, Simba wa kabila la Yuda, na ndiposa maandiko anasema ya kwamba Mungu wetu alivichagua vyombo ambavyo visivyo na nguvu ili aviaibishe vinavyoonekana kwa vyenye nguvu.
The Lord of Lords, the Lion of the tribe of Judah. While I read the scripture, it says that our God, He chooses the weak that they don't have no strength and be able to ashame those which seem to have strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Wanaume hawakaanza safari, walipokuwa wanaenda wanasikia kishindo, kishindo zaidi ya watu walio na afya njema wakiwa wanaenda, wamefunga safari, wanaendelea kwa jeshi katika kambi ya Washami.
This man began the journey. While they were going, they had a loud bang, a very loud bang about people who had good health. They were going. They had taken a journey. They are going to the army in the camp of Syria.
Neno linasema walisikia vishindo vya watu wa ajabu, jeshi kubwa, jeshi la ajabu.
They were saved. They had a very loud shout of great people, a great army, a very great army.
Mfalme yule akasema, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri mfalme nyingine ili waje wakaweze kutuangamiza.
And the king said, see that the king of Israel, he has another king. So they come and to be able to destroy us.
Kila mtu kiguu, wakaanza mbio.
So everyone led. They started running.
Bwana anaweza tena mambo ya ajabu katika maisha yako, wakati ambapo unasikia ya kwamba umeshuka sana, lakini ukiamini katika Bwana Yesu Kristo, yeye ni wa ajabu, atakuinua, atakuinua kutoka kiwango moja hadi kiwango kingine.
The Lord can do so much marvelous things in your life. Whenever you feel like that you have gone down, but if you believe in the Lord Jesus Christ, He is a wondrous God. He's going to lift you up. He's going to lift you up from one state to another state.
Walipoingia katika kambi, wakapata jeshi limetoroka, wameacha farasi zao, wameacha magari zao, hawakuwa na wakati wa kuweza kuyachukua ili yawasaidie kukimbia, bali walikimbia wakapotea.
When they came in that camp, they found that the army had gone. They have left their horses. They have left all their cars. They had no time to be able to take them so they can help them to run. But they ran and they lost.
Huo ndio ukuu wa Mungu.
That is the greatness of God.
Hayo ndio mambo Mungu anaweza fanya katika maisha yako.
Those are the things that the Lord can do in your life.
Ninaona maadui zako wakikimbia, wakikuachia nafasi yako ambayo Bwana ama Bwana alikutengea.
I see your enemies running, living for you, your own space that the Lord of Lords, He has set for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nimekuja kuambia ya kwamba sisi hapa Kasarani tulikaa chini na tukasema tukikaa chini tutakufa, Tukienda mbele, tutakufa, Lakini wacha tuende.
I came to tell you that we, that Kasarani, we came and sat down and we said, if we sit down, we are going to If we go forward, we shall die. But let us forge forward.
Ndiposa leo hii tunaitwa Revival Apostolic Church of Kenya.
That's why this day we are called Revival Apostolic Church of Kenya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Ninaona maadui wakitetemeka.
I see our enemies. They are being trembling.
Ninaona maadui wakilia.
I see our enemies. They crying.
Ninaona maadui wakichanganyikiwa kwa ajili ya kazi hii, kazi kuu ya Mungu.
I see the enemies. They are being confused because of this work, The great work of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Tukiketi pamoja, tutaangamia.
When we sit together, We are going to perish.
Tukirejea mjini, njaa imezidi.
If we go to the city, There is too far much hunger.
Let us forge ahead.
Wacha tuende mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikuambie watu hawa hawakuvunjika moyo.
I want to tell you these people, They were not heartbroken.
Watu waliokuwa wamedharauliwa, watu waliokuwa wametengwa.
People who are so much cast away, People who are so much secluded.
Jambo hili ambalo mtumishi wa Mungu alikuwa amelitabiri na akasema, siku ya kesho, wakati kama huu, chakula kitauzwa kwa shekeli.
This is the work that the servant of God says, that he had prophesied. And he said, the day tomorrow, a time like this, food is going to be sold For a shekel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Naye mtu aliyekuwa haamini katika mambo ya Mungu, yeye akasema haiwezekani.
And the person that who does not trust in the things of God, and he said, It cannot be.
Najua ya kwamba kuna watu mahali wanasema haiwezekani, lakini nimekuja kusema katika jina la Yesu sisi tutashinda.
I know that there are people somewhere say that it is not done. But I came to say, in the name of Jesus, We are going to win.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Najua kwamba wananitazama katika mtandao.
I know that they are looking at me at the internet.
Nataka nikuambie, jeshi lililo la upande wetu ajabu.
I want to tell you, the army that is on our side, It is great.
Haleluya.
Hallelujah.
Malaika wa Bwana pamoja nasi, anatuongoza, ametutia nguvu kuendelea mbele katika neno lake.
The angels of the Lord are together with us, leading us, giving us the strength for going forward In His word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Watu hawa ukoma walisababisha katika nchi ile chakula kikapatikana.
These leprous people, they caused in that city Food was found.
Watu waliokuwa wamedharauliwa, chakula kilipatikana.
People who were looked down upon, The food was found.
Jambo la ajabu, yule akida akasahau mambo ambayo aliambiwa na mtumishi wa Mungu kwamba utaona tu kwa macho yako, lakini hautaonja.
And then something amazing. It is that that we forgotten the things that was taught by the servant of God. You are only going to see with your eyes, but You are not going to taste.
Alisahau mara moja.
I forgot.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Aliposahau, chakula kao kimeletwa.
And when he forgot, Food was brought.
Yes, mfalme akasema ya kwamba watu wagawiwe bure.
And the king said That people should be given free.
Imetoka kwa shekeli, Imefanyika kuwa sare.
It just from the shekel. It just made to be free.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Hayo ndio makuu ya Mungu, yale Mungu anaweza fanya.
Those are the greatness of God That God is able to do.
Kwa hivyo mwanaume huyu na kimbelembele yake kawa sasa ako mbele.
So this man and his He now was forward.
Wewe simama kwa laini vizuri, jipange mpate chakula.
That you stand in the line. Arrange yourself so that you can get food.
Kilichofanyika, watu walisukumana, akaanguka chini, wakamkanyaga, naye akakufa.
Whatever happened, people pushed each other, and they fell down, and they stepped on him, And he died.
Nataka nikuambie, usifanyike adui wa kazi hii.
I want to tell you, don't be done The enemy of this work.
Nenda kuanguka na tutapita juu yako, kwa kuwa saa hii ile nguvu iko hapa, nguvu ya ajabu.
You are going to fall down, and we are going to step upon you. Because now the great strength that is here is a power, great power.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Usifanyike kuwa kizuishi katika kazi hii.
Don't be done to be an obstacle In this work.
Usifanyike jiwe ambalo limewekwa mbele ambalo tunaweza kujigonga juu yake, bali tutatembea juu yako.
Don't be done a stone that has been kept in front that we can be from upon, But we are going to walk upon Praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Rack iko kwa kuishi.
Rack. It is here to stay.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise to the Lord Jesus.
Tunataka kuenda South Nyanza, Tutakuwa tunafungua makanisa.
We want to go South Nyanza. We are going to open churches.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Khwisero, we are taking it up.
Khwisero, Tunakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Watu wa ukoma, watu wasio na nguvu, waliteka nyara mali ambayo iliyokuwa katika jeshi, katika kambi ya jeshi la Washami.
These leprous people, people who are no strength, they took captive apply the word that was in the army, in the camp of the army of the Syrians.
Watu hawa wanne ndio walioleta habari, kasema enda uambie mfalme ya kwamba chakula kiko.
These four people, they are the ones that brought the news. And they said, go and tell the king that there is food.
Na mfalme akaamrisha, katuma watu, katuma jeshi kwenda kusanya chakula, kaleta
And the king commanded, send people, send the army to go and take the food and brought in that country.
katika nchi ile, chakula kikapatikana.
And food was found.
Nataka nikuambie, Mungu wetu hafanyi kwa ajili ya hekima ulio nayo.
I want to tell you, our Lord does not do because of the wisdom that you have.
Mungu wetu hafanyi kwa ajili ya urefu umebarikiwa nao.
God does not do because of the height that you are blessed with.
Mungu wetu hafanyi kwa ajili ya ufupi ulio nao.
God does not do because of the shortness that you have.
Mungu wetu hafanyi kwa kuwa wewe ni mnene, lakini yeye anatenda kazi yake kulingana na mapenzi yake.
Our God does not do because you are so much big, but he does his work according to his will.
Mtu yule aliyekuwa amefanyika kizingiti, maandiko yanasema alianguka chini, katembelewa juu na akakufa.
That person that was done an obstacle, the word said that he fell down, walked upon and he died.
Neno la Bwana likatimia lisemalo ya kwamba utaona kwa macho, lakini wewe hautakula.
The word of God came to pass that say that you will see by your eyes, but you are not going to eat.
Nataka nikuambie, yule ndiye mpinzani wa kazi ya Mungu utaona tu, lakini neno la Bwana linasema ya kwamba hautakuwa mmoja wa watakao faidika katika kazi hii.
I want to tell you, whoever is against the work of God, you are not going to see. And the word of God has said, you are not going to be a man for those who are going to benefit in that work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hivyo siku ya leo nimekuja nikuambie ya kwamba Kasarani sisi RAK tunaendelea mbele.
So this day, I came to tell you that Kasarani us, RAK, we are moving forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Hata nikilala
Even if I sleep, I remember RAK.
nakumbuka RAK. It is taking me somewhere.
Inanipeleka mahali.
Praise the name of the living God.
Jina la Yesu libarikiwe.
Through this organization, I want to tell you that we are going very far.
Kupitia shirika hili, nataka kuambia kuwa tunaenda mbali.
And our good Lord and Savior Christ Jesus is going to bless your life.
Na Mungu wetu mzuri, Mwokozi wetu anaenda kubariki maisha yako.
Praise the name of the living God.
Jina la Yesu aishe libarikiwe.
Wewe tulia katika nyumba ya kwamba tunapata sisi tunaenda mbele.
You just be still in the house of the Lord, that we are forging forward.
Vile watu wa ukoma walipoendelea mbele
Just like the leprous men were moved forward,
na wakanusuru nchi nzima kwa chakula,
and they were able to save the whole city because of food.
sisi hivyo ndivyo tunavyoendelea mbele.
That's how we are going to go forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kuna maandiko nilikariri, wacha nisome kwa haraka katika kitabu cha Wakorintho.
There is a verse that I have memorized. Let me read in the book of Corinthians.
Wakorintho. Wow. Thank you Jesus. Kwa haraka msijali, tunafika hapo, tunasoma
In quick, we are going to read.
kwa haraka tu.
In haste.
Si niliwaahidi ya kwamba sitawaweka sana.
I promise you I'm not going to keep you.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya kwanza mstari wa 26, tunaanzia hapo.
We're going to read 1 Corinthians chapter 1, verses 26. We start from there.
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima.
For you see your calling, brethren.
Tena Mungu alivichagua vitu vidhaifu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Jinsi ambavyo Bwana alitumia wenye ukoma wanne,
Just as the Lord used the four leprous people,
ndivyo neno la Bwana linasema hapa. Mtumishi wa Mungu Paulo anaandika
just as the word of God, as Paul wrote, says,
na anasema ya kwamba Mungu alichagua vitu vilivyo vidhaifu,
that God took so weak things, there are things that are weak,
vitu ambavyo vinyonge, vitu ambavyo havina nguvu, vitu ambavyo havijatambulika, ndivyo ambavyo Bwana alivichagua ili avibatilishe vile vyenye hekima ya mwilini.
the ones that don't have strength, things that are not known. That's the Lord that chose them so that he can be able to ashame those of wise in the flesh.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hivyo Siku ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba Mungu amechagua sisi.
So this day, I came to tell you that the Lord has chosen us, this leader.
Kiongozi huyu hapa, Bwana apewe sifa.
Praise be to the Lord Jesus.
Amechagua vinavyoonekana kuwa vinyonge, vitu vinavyoonekana visivyo na nguvu, visivyo na majina makubwa,
He has chosen things that are seen to be weak, things that are seen to be no strength, that does not have great names,
ambavyo havina hata mili mikubwa.
that even does not have big bodies.
Hivyo ndivyo Bwana amechagua,
Those are the things that the Lord has chosen,
ya kwamba avibadilishe
that he can be able to transform them, He can
vile ambavyo vinaonekana vyenye nguvu, kuviondoa na kuweka hivyo vinavyoonekana kuwa visivyo na nguvu.
to ashame those that seem to be have the strength, to be able to move them and bring those which may seem to be weak.
Hivyo ndivyo Bwana anavyotenda kazi.
That's how the Lord does his work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
So unapotembea huko nje na unasikia mtu anasema, anashangaa.
So when you walk outside there,
There is a statement my senior pastor made here.
and hear someone is amazed.
I don't know if it is last Sunday or the other Sunday.
Kuna jambo ambayo mchungaji wetu alisema hii Jumapili ama Jumapili iliyopita, that someone meets with you here because he knows you well, because for he was here,
Ati mtu anakutana nawe hapa kwa vile anakujua vizuri, maana yake alikuwa hapa, anaanza kukuuliza ni wapi mtaenda.
and starting asking you, where will you go?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Maana yake mahali alipo yeye anaona ya kwamba wao ndio walio na nguvu,
And the meaning that where he is, he sees that they are the one that have the strength.
lakini Bwana naye ni wa ajabu.
But the Lord is so much amazing.
Na ndiposa nimekuja kukuambia jinsi alivyovitumia vile wale wenye ukoma wanne, watu waliokuwa wamedharauliwa, watu wasiokuwa na majina, watu waliokuwa wameogopewa, watu ambao waliokuwa wametengwa na jamii zao, watu waliokuwa wameachwa peke yao, ya kwamba ukikufa tutakuzika.
And that's why I came to tell you. That is how he used the four leprous men, people who are looked down upon, people who had no names, people who are so much feared, people who are secluded by their families, people who are left alone, that when you die, we are going to bury you.
Mambo hayo ndio nimekuja kuambia ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, ya kwamba anavichagua vitu vilivyo vinyonge, nachagua vitu visivyo na nguvu.
Those are the things that I came to tell you. That our Lord is faithful. That he chooses the weak things. Those that have no strength.
Hivyo ndivyo anataka kutumikia ili kuendeleza injili ya Mungu mmoja katika nchi ya Kenya, na sio tu nchi ya Kenya, tunaenda mbali, tunavuka mipaka katika jina la Yesu.
That's how he wants to use you. So that he can make the gospel of one God in the country of Kenya. Not only the country of Kenya. We are going forward. We are going to go to beyond the borders in the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Ninapoendelea naangalia katika mtandao, kuna ndugu mmoja kutoka Uganda, hata saa hii naamini ameketi chini anatizama mtandao.
When I read in the internet, there is one brother from Uganda. Even just now I believe he just seated down, just looking at the internet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
We are reaching kwa walio mbali kupitia kwa viumbe vinyonge hivi.
Tunawafikia those who are far from the weak vessel, this one.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Viumbe vilivyodharauliwa ndivyo Bwana anatumia.
The vessel that have been looked down upon, those are the vessel that the Lord is looking.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe uliye mnyonge, wewe ambaye umedharauliwa, tafanya RAK itaendelea mbele.
Praise be to the Lord. So you who are weak, you who are looked down upon, you are going to make RAK to move forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Wanaposema wewe ni mnyonge, wewe nawe jua unyonge wangu aujuae ni Mungu, na ana uwezo wa kukutia nguvu.
When they say you are weak, just know that your weakness, one who knows is God, and he has the power to strengthen you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Alitia nguvu kwa wenye ukoma wanne, wakafanya nchi mzima ikapata chakula.
He may give strength to the leprous man, made the whole country to get food.
Ndiposa nataka nikuambie wewe, familia yenu hiyo ambayo imedharauliwa, hiyo familia ambayo imefinyiliwa chini, ambayo inachekelewa kila uchao, nataka nikuambie kupitia kwako, wewe umeketi chini ya sauti hii, Bwana anakutumia wewe, haleluya, kuinua jamii nzima.
That's why I will tell you, your family that has been looked down upon, that family that has been looked stepped down, that is being laughed at day and night. I want to tell you from you who is seated down under this voice, the Lord is using you. Hallelujah. To be able to live the whole family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nataka ukitoka mahala hapa, toka ukiwa umeinuka juu, usitoke tena kama umeinama, kwa kuwa wewe uliye uko na yule ambaye hakika yeye ni wa ajabu.
I want you, when you get out from this place, walk when you're just something. Don't look when you're down. Because you have that one who is so mighty, Lion of the tribe of Judah.
Yeye ni simba wa kabila la Yuda, yeye ndiye yule yule walioteka nyara, wakampiga, wakamtemea mate, wakamwelekeza pale Kalvari, wakamtundika, kamwaga damu na maji.
He is there the same that they took captive and they beat him and they threw saliva to him and they led him to Calvary and they kept him and they poured blood and water.
Lakini nataka nikuambie, ingawaje alikata roho, lakini nashukuru kuna wanaume wawili, kuna Yusufu wa Arimathaya, kuna Nicodemus pia, wakajitokeza wafuasi wa Yesu wa siri, wakasema sasa hatutaketi tu chini, lakini tutaenda tuambie yule ambaye ni mkuu ya kwamba tunataka mwili huu, tunataka kwenda kuuzika.
But I want to tell you, though he got caught his life, but I thank God there are two men, with Joseph of Arimathea. There is Nicodemus, and they gave up themselves and in the secret. And they say, we are not going just to sit down, but you're going to go and tell the one that who is mighty that we need this body. We are not going to bury it because they saw that they are not going to hide themselves, but they are going to go out now.
Maana yake waliona hawataendelea kujificha, bali watatoka sasa. Wacha tujulikane kwamba sisi ni wafuasi wake.
They are going to be known that we are his followers.
Wakitaka kutuua, wacha watuue.
And if they want to kill us, let them kill us.
Najua kuna watu wetu ambao ni wafuasi, ambao ni wasiri.
But we know we have our people, those who are followers, that are secret.
Nimekuja kuambia hata Yusufu na Nicodemus walijitokeza.
I came to tell you, even Joseph and Nicodemus, they gave themselves out.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kuambia ya kwamba baada yake alipokufa kachukuliwa, kenda kazikwa katika kaburi lililokuwa karibu.
So this day, I came to tell you that after when he died, he was taken, he was buried in a grave that was near.
Lakini nataka nikuambie, baada ya siku ya tatu hakuzidi kukaa kaburini, bali yeye alitoka.
But I want to tell you, after the third day, he never stayed at the grave, but he came out.
Yeye ndiye yule yule aliyewatia nguvu wale wa ukoma wanne.
He is the same that he gave the strength, the full.
Yeye ndiye yule yule anamfunulia Paulo kuandika kwa kanisa la Korintho na kuambia, sikia ya kwamba Mungu anavitumia vilivyo dhaifu ili avibadilishe vyenye hekima, vyenye maarifa, vyenye nguvu, hekima za dunia hii.
He is the same that revealed to Paul to write the church of Corinth and tell them, listen, that our God, he uses the weak that he can ashame those with the wisdom and the understanding of the strength and the knowledge of this world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Yeye ndiye anafunua mambo haya.
He is the one that reveals these things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Yesu Kristo yu juu ya maisha yako.
Jesus Christ is upon your life.
Wewe zidi tu kumuita, zidi tu kuonekana mdhaifu, lakini katika Kristo wewe ni mwenye nguvu.
You just continue calling upon him. Continue just being seen to be weak. But in Christ Jesus, you are full of strength.
Najua kwamba umekuja hapa ukiwa unalia ndani ya moyo ya kwamba pengine sina kazi, nimetembea siku hizi zote sijakutana na kazi, nimetembea siku hizi zote nina ugonjwa unanisumbua ndani ya mwili.
I know that you came in this place crying in your heart that no, I don't have a job. I've worked these days. I've not met with a job. I've worked these days. I have a sickness that is stabbing in my body.
Nataka nikuambie ya kwamba tunamwamini yule aliye na nguvu, tunamwamini ambaye yeye ni wa ajabu, asiyelinganishwa na awaye yote.
I want to tell you that we believe the one that has the power. We believe who is so much wonders that it cannot be defined with anyone.
Ameketi kwa kiti cha enzi.
Seated at mercy seat, the Lion of the tribe of Judah, the Lord of Lords.
Yeye ni simba wa kabila la Yuda, mwamba wa miamba, akisema ndio katika maisha yako hakuna awezaye kubadili.
When he says yes in your lives, no one can change.
Yeye ndiye tunayemwita mahala hapa.
The same that we call to in this place.
Jina lake ni Kristo Yesu, aliyekuwepo wakati wa uumbaji, wakati wa ukombozi na wakati wa Roho katika kazi.
His name is Jesus Christ. He was in the time of creation, in time of salvation, and in the Spirit in time of work.
Jina lake ni Kristo Yesu.
His name is Christ Jesus.
Atatutia nguvu kama kikundi cha RAG, tunaendelea mbele katika jina la Yesu.
That is strengthening us in the family of God. We are going forward in the name of Jesus Christ.
Yeye ni Mungu wa ajabu.
He is a God of full of amazing.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Yesu anatuinua.
Jesus is lifting us up.
Yesu anatubariki.
Jesus is blessing us.
Yesu anatutia nguvu ya kwamba tuendelee mbele, sikufe moyo.
Jesus is giving us strength that we should go forward. We don't give up.
Kunaye aliye mkuu na sio mwingine bali Kristo Yesu.
We are the greater one. No other but Christ Jesus.
Akiingia ndani ya maisha yako, magonjwa yanatoka.
When it comes to your life, sickness has to go.
Ingia kwa biashara zako zinasimama.
When it comes to your business, it's going to stand.
Akiingia kwako, kazi inapatikana.
When it comes to you, job is found.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Akiingia ndani mwako, huduma aliyokuwekea unasimama na unaendelea mbele, na kupitia kwako jamii yenu inaokoka.
When it comes inside, the ministry that he kept for you is going to stand. And you're going forward. And through you, your family is going to be saved.
Kwa kupitia kwako marafiki zako wanaokoka.
Through you, your friends are going to be saved.
Kupitia kwako mahala pako pa kazi watu wanabadilika na wanamjia Yesu.
Through you, your workplace, people are going to be transformed. And they come to Jesus.
Nimekuja tu kutia moyo ya kwamba kunaye mmoja asiyeshindwa, naye jina lake ni Kristo Yesu.
I just came to strengthen your heart and tell you there is one who is not going to be defeated. And his name is Christ Jesus.
Wale wa jamaa walisema tukikaa hapa tutakufa, tukienda mbele tutakufa tu, lakini wacha tuende.
Those people say, if we stay here, we are going to die. If we go forward, we are going to die and but let us go.
Wacha nikukumbushe, kuna mama mmoja katika Biblia aliyetokwa damu miaka 12, Neno la Bwana linasema alitumia mali zake zote hakika kutafuta kutibiwa, lakini hakupata.
I want to remind you, there is one mother in the Bible who had an issue of blood 12 years. And the word of God said, he used all his wealth to be able to search for being treated, but he never found that his health to be restored.
Afya yake haikurejea. Lakini siku moja alipokutana na Kristo Yesu, aliposikia kwamba yuko katika mji ule, akajikaza katika unyonge, unyonge aliyokuwa nao, mama aliyekuwa ametengwa, aliyekuwa ameachwa, hata na mume wako mbali, marafiki wamekimbia kwa hali aliyokuwa ndani.
But one day, when he met with Christ Jesus, when he had to that city, and he was in this weak state, in this weak state, in a weak state, a mother was secluded, that was left, even with his husband. The friends ran away because of the state that she was in.
Lakini siku hii ilikuwa siku ya ajabu alipomwendea Yesu na akasema, sitanena jambo, lakini kile nitafanya nitaenda pole pole.
But this day, it was a great day when he came to Jesus and said, I will go to speak a word, but what I'm going to do, I'm just going slowly.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Akapenyeza ndani ya watu mtu mnyonge asiye na nguvu, aliyekataliwa, asiyetambulika, akaenda akagusa upinde wa Yesu.
And he went through and past people, a weak person who has no strength, and was still, he was not being known. And he went and touched the hem of the garment of Jesus.
Neno la Bwana linasema mara moja damu yake ikasimama.
The word said, once her blood, it stopped.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Nimekuja kuambia amini tu katika Kristo Yesu, na yeye ni mwaminifu.
I came to tell you, just trust in Christ Jesus, and he is faithful.
Shida ulio nayo haiko zaidi ya Mungu wetu.
The trouble that you are in, it is not above our God.
Mungu wetu ana uwezo, alipeana chakula katika nchi hii kupitia kwa watu wa ukoma wanne.
God is able. He was able to give food in this city through the four leprous people.
Nimekuja kuambia jamii yenu inainuliwa, jamii yenu inabarikiwa, jamii yenu inaenda mbele, watoto wenu wanasoma.
I came to tell you, your family is being uplifted. Your family is being blessed. Your family is going forward. Your children are going to study.
Si kwamba mko na uwezo, lakini nyinyi mlio dhaifu, Bwana ama Bwana anawainua.
Not because you have the power, but you who are weak, the Lord is lifting you up.
Nyinyi wanaoonekana wadhaifu, Bwana anawasukuma mbele.
Those who are seen to be weak, the Lord is pushing you forward.
Nyinyi mliodharauliwa katika kijiji chenu, nyinyi ndio watu watakuja na kuwasalamia kwa heshima.
Those who are being neglected in your village, you are the people going to come and greet you with respect, because the word of God has said.
Kwa Mungu, neno la Mungu limesema. Bwana Yesu asifiwe.
Pray Christ Jesus.
Asante Yesu, asante Bwana, asante Simba wa kabila ya Yuda, una uwezo na mamlaka.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, the Lion of tribe of Judah. You have the power and the authority.
Haleluya, haleluya.
Give the praise. Give the praise. Hallelujah. Hallelujah.
Tutasimama sote kwa jina la Yesu. Just lift up your hands and thank God. God, thank you, Jesus. Thank you, Lord, for speaking to my life. Wow. It's amazing
Inapendeza mno
that the weak leprous men,
kwamba watu wanyonge waliokuwa na ukoma
they brought salvation unto a whole land.
waliweza kuleta uokovu katika nchi nzima,
Salvation from hunger.
wokovu au kuokoa nchi na njaa.
Four men
Watu wanne
with the leprosy.
waliokuwa na ukoma.
These men committed themselves to three things.
Watu hao waliweza kujitoa katika mambo matatu.
And the reason I told you to stand, you have sat for 30 minutes.
Kitu kwa sababu niliyokuambia usimame ni kwa sababu umeketi kwa dakika 30.
And I wanted you to stretch a bit.
Nalipenda uweze kunyosha mguu na mkono kidogo, kisha uweze kuketi.
Then you can sit. Number one, these men,
Kitu cha kwanza, hawa wanaume
they had been set aside
walikuwa wametengwa
because of their weakness.
kwa sababu ya unyonge wao.
They were weak before the eyes of men,
Walikuwa wanyonge mbele ya macho ya wanadamu,
but before the Lord who had created them,
lakini mbele za Bwana aliyewaumba
they were as valuable as the men and women in the military in the camp.
walikuwa watu wa dhamana jinsi wale wanajeshi pale kambini.
And the Lord gave them faith.
Na Bwana akawapa imani,
And out of their faith, they said,
na katika imani yao waliweza kusema,
Why do we sit here
Kwa nini tuendelee kuketi hapa mpaka tufariki?
until we die? You know, there comes a time in the situation that you have been living in
Unajua inatimia na wakati katika hali ambayo umekuwa ukiishia ndani
that you must reach a point and say,
kwamba lazima ufikie kiwango na useme
enough is enough.
imetosha, imetosha.
It is at that point that the Lord will come in your life.
Mpaka na huo wakati ambapo Bwana atakuja kwa maisha yako.
When you see a whole man, a whole woman crying tears
Utakapomwona mume au mke akilia machozi
at the holy altars, crying unto the Lord,
katika madhabahu takatifu akimlilia Mungu,
she has reached a point.
amefikia kiwango, amefikia mahali
He has reached a point saying enough is enough.
ya kusema kwamba imetosha, imetosha.
Lord, I surrender unto you.
Bwana, najiachilia mbele zako.
And these four men
Kwamba watu hao wanne ambao walikuwa wanyonge
who are weak, they reached that point of desperation.
walifikia hiyo kiwango cha kuhuzunika,
Said enough is enough.
wakasema imetosha, imetosha.
In life, you must reach a point
Katika maisha lazima ufikie kiwango
where you decide not to please men,
ambapo unashaukia na kuchagua hautawapendeza wanadamu.
but to fight for your life
Weza kupigania maisha yako, naweza kwenda tafadhali,
and please God. And I can visualize.
naweza tazama.
They had no fingers.
Hawakuwa na vidole, hawakuwa na zile vidole za mguuni.
They had no toes. The Bible says they sat together.
Waliweza kukaa pamoja, walikuwa wameketi pale pamoja, wakiwa wameketi hawana vidole vya mguu, wakisema Bwana.
They were sitting together. Sitting like this. And saying, man, the Bible says they spoke to one another.
Biblia inasema walizungumza moja kwa mwingine, akamwambia Bwana, kama tutaendelea kuketi hapa tutafariki.
Said, man, if we continue sitting here, we shall die. Why sit here without fingers?
Kwa nini tuketi hapa
They had no fingers to point each other.
bila vidole hata vya kuweza kuangalia kwa mwingine?
Can you imagine? They did not have a single finger to point them.
Hawakuwa na kidole cha kumnyoshea mwingine.
And they said, why do we stay here
Akasema kwa nini tuendelee kuketi hapa mpaka tufariki?
until we die? There was nobody who cared about their state.
Hakuwa na mtu yoyote ambaye aliweza kujali kuhusu hali waliokuwa nayo, lakini imani ndani ya mioyo zao,
But the faith in their hearts, the commitment in their soul,
ile kujitoa kwa nafsi zao,
the resounding decision to walk forward
ile chaguo la kwenda pamoja mbele
made them to agree
iliweza kuwafanya kukubaliana na kusema
and said, if we sit here, we shall die.
kama tutaketi hapa tutafariki,
If we go to the city, there is no food.
kama tutaenda kwa mji hamna chakula.
And without the toes, they could not walk very fast to the city.
Na bila vidole vya mguu hawangeenda kwa kasi,
They were out of the city.
walikuwa nje ya mji.
You know, the cities of the olden days were not like Nairobi City.
Wajua miji za kale hazikukuwemo kama za kisasa,
It was surrounded with walls all around.
ilikuwa imezingirwa na ukuta kila mahali au ua,
And they had been casted out of the city.
na walikuwa wametolewa nje ya miji.
It is a terrible state.
Ni hali ya kuhuzunisha mno.
Can you imagine men and women that you are born with?
Tafakari wake kwa waume mliokuwa pamoja, mlikuwa pamoja, wanakutupa nje, wanaweza kukutupa nje kwa sababu wewe sio wa dhamana, hawezi kulima shamba.
You grew together. They throw you out. They cast you out because you are of no value. You cannot till land. You are not beautiful, so they can't walk with you.
Kwa hivyo wewe sio mrembo, hawezi kutembea nawe, wewe umewaibisha
You have ashamed them from the human perspective.
katika ile asilia ya kibinadamu.
So they were cast away.
Kwa hivyo waliweza kutupwa mbali.
Many times in the world we live in today,
Wakati mwingi katika ulimwengu tunaoishi sasa,
our situation appears to be embarrassing.
hali yetu inaonekana kuwa ya kuaibisha,
Our situation seems to be shameful.
hali yetu inaonekana kuwa ya aibu.
But give me a minute.
Lakini nipe wakati dakika moja, yote bado haijaisha.
All is not finished. The word of God has said,
Mtumishi wa Mungu amesema waliweza kushaukia,
they decided, if we go to the city, we shall die.
kama tutaenda kwa mji tutakufa, kama tutaendelea kuketi hapa tutafariki vile vile.
If we continue sitting here, we shall die. Let us go to the camp of the Syrian army.
Wacha twende katika ile kambi ya wanajeshi wa Syria.
Now listen, this is what they said.
Sikiza, hii ndio sababu walisema kama tutaketi hapa mahali ambapo tuliwekwa, Tulitupwa, tutaendelea kufariki.
If we sit here where we were thrown, Tulitupwa. We shall die. If we go to the city,
Kama tutaenda kwa mji,
the second action that we shall take,
tendo la pili ambalo tutachukua, hakuna chakula pale mjini, tutafariki vile vile.
there is no food in the city. We shall die. Let us decide and go
Wacha tushaukie na tuende mahali tunajua kunayo chakula.
where we know there is food. If they decide to kill us, it is still death.
Kama watachagua kutuua, bado tutakufa.
It's interesting.
Hii ni ya kuboresha mno.
And it is at that point when they had put their life on the line
Na ni wakati huo walipokuwa wamehatarisha maisha yao kwamba Bwana Yesu aliweza kuwajia.
that the Lord Jesus came in. In the Old Testament, he is called Jehovah.
Katika Agano la Kale yeye anaitwa Yehova.
And let me tell you a few things.
Na wacha nikwambie kitu,
We worship a kind of a God whose nature is a spirit.
naabudu Mungu ambaye asilia yake yeye ni roho.
Our God cannot be seen.
Mungu wetu hawezi onekana kwa macho, yeye ni roho.
He is a spirit. We serve a kind of a God who is invisible.
Tunamtumikia Mungu ambaye yeye ni Mungu asiyeonekana, hawezi kumuona kwa macho yake.
Cannot see him with your eyes. We serve a kind of a God who is incorporeal.
Tunatumikia Mungu ambayo
Yani he has no physical body.
yeye hana umbo lolote, hawezi mguza, unaweza mhisi tu.
Cannot touch him. You can only feel him. When these men were making this decision,
Wakati watu hao walikuwa wanatengeneza huu uamuzi, wale kuambia Bwana tembea nao.
the invisible God was with them. The God who is a spirit was there.
Bwana ambaye ni roho alikuwepo,
The God who is incorporeal was there.
Mungu ambaye asiyeonekana alikuwepo.
Oh, I feel like saying something.
Nahisi kusema kitu hapa.
These leprous men, as they made this decision, the God who is omnipresent, always available, always present in your situation, he was there in your troubles.
Watu hawa wa ukoma, jinsi walivyotengeneza uamuzi, Mungu ambaye yuko kila mahali, ambaye yuko kila mahali, ambaye akiwa kila mahali, kwa kila hali alikuwepo katika shida zako.
Jesus is there in your lacking.
Yesu yuko katika maisha yako kukosa.
The Lord is there.
Bwana yuko.
Somebody say yes.
Twasema ndio, yuko pale.
He's there. It's the Lord omnipresent.
Bwana ambaye yuko kila mahali, katika kila hatua unatengeneza, bora iwe ni ya kiungu.
Whatever step you make, as long as it is godly, Jesus may not be seen, but he's always present.
Yesu anaweza kuwa haonekani, lakini yuko kila mara.
That's one good thing about my God.
Hiyo ndio kitu kizuri kuhusu Mungu wangu.
People will judge you as per your stature.
Watu watatoa hukumu kuhusu jinsi ulivyo.
Ukikuwa na tumbo kubwa,
If you have a big tummy,
ukitoka hata kama ni nyoyo peke yako umekula,
even if you eat githeri,
watu wanakufungulia wanasema, hey, mzee amekuja.
but they open for you, an elder has come.
Lakini ukiwa mwili mdogo kama msichana yangu hapa, hata kama ametoka kwa Mercedes
But maybe if you are of a small stature like her, even if she's coming from a Mercedes Benz CS5, people shall strike unto her.
S5, watu watamgonga tu. We toka wewe nipite.
Just move from here.
But Jesus is in your situation.
But Christ Jesus, he is in your situation.
Can I tell you, church?
Wacha nikwambie kanisa, kanisa la kimitume la uvivio, Bwana yuko pamoja nasi katika mateso yetu.
Revival Apostolic Church, the Lord is with us. In our suffering, Jesus is with us.
Bwana yuko nasi katika ukosefu.
In our lack, the Lord is with us.
Bwana yuko nasi.
Can I tell you something?
Wacha nikwambie kitu, wake na waume, kwamba Yesu, Yesu, Yesu,
Men and women may look down on you. But Jesus, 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 the invisible, the omnipresent, the omnipotent, the powerful God is with you.
Mungu ambaye yuko kila mahali, Mungu aliye na nguvu zote, Mungu aliye na mamlaka yote, yuko pamoja nao.
Somebody do like this.
Tuwafanye vivi?
Say, Jesus is with me.
Yesu yuko pamoja nami.
Jesus is with me.
Yesu yuko pamoja nami.
The Lord of Lords is with me.
Bwana wa mabwana yuko pamoja nami.
The Lion of the tribe of Judah is with me.
Bwana Simba la kabila la Yuda yuko pamoja nami.
The Lily of the valley is with me.
Na yule ambaye ni ya shaba yuko pamoja nami.
Jehovah Shalom is with me.
Yehova Shalom yuko pamoja nami.
Jehovah Rapha is with me.
Yehova mponyaji yuko pamoja nami.
Jehovah Raha is with me.
Yehova Raha yuko pamoja nami.
He's with you in your situation.
Yuko pamoja nawe katika hali yako.
He's with you.
Yuko nawe.
And when people laugh at you, He's with you.
Wacha watu wakuchekelee. Yuko nawe hata kama umetengwa, Bwana yuko nawe.
And if you are set aside, the Lord is with you. I Don't know.
Sijui.
I don't know if somebody understands.
Sijui kama mtu anaelewa.
This man, they put their life
Watu hawa waliweza kuweka maisha yao katika hatari, lakini katika mahali pa kunolewa ilikuwa ni mambo ya maisha na kifo, na wakasema heri nifariki
on the line, on the chopping board. It was a matter of life and death. And they said, "I would rather die looking and safeguarding my life than to die seated."
kutafuta na kulinda maisha yangu kuliko kufa nikiwa nimetulia.
Salvation requires risk takers.
Wokovu inahitaji watu watakayechukua hatari.
Can I say it again?
Wacha nirejelee tena, wokovu wa kweli inahitaji
True salvation requires risk takers.
watu watakayechukua hatari.
No wonder the scripture says, since the day of John the Baptist,
Ndiposa Biblia inatuambia tangia siku ya Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unachukuliwa na wenye nguvu, na wenye nguvu
the kingdom of God suffereth violence, and the violent shall not take it.
hawatauteka.
Nipige dawa kwa mikono.
Sanitize him kindly.
Oh, the violence
Wenye nguvu hawatauteka.
shall not take it slowly. Just stand, just stand.
Wewe simama.
They will not take it slowly.
Hawatauteka kwa upole tu.
Since the day of John the Baptist.
Tangia siku ya Yohana Mbatizaji.
But salvation shall be taken by the violent, and the violent shall grab it.
Lakini wokovu itaweza kunyakuliwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wataunyakua.
So you keep sitting there saying, "Oh, I am saved."
Kwa hivyo endelea kuketi ukiwa umetulia, sema kwamba nimeokolewa.
Watu wanakutusi unasema, "Oh, I am saved."
People will say and abuse you.
Watu wanapata kazi, wewe umeketi, oh, endelea kusema I'm saved.
People are getting job and you are seated. Endelea kukaa hapo.
Since the day of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence.
Tangia siku ya Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unachukuliwa na wenye nguvu.
We are fasting here, we are praying, we are saying, "Oh, God knows me."
Tunafunga hapa na kuomba, sema Bwana ananijua, na tumeweza kuja kunyakua.
And yet we have come to grab. We come to church on time.
Tunakuja kanisani wakati unaofaa.
And you are at home saying, "Oh, it is only 10.
Wewe uko pale nyumbani ukisema kweli ni saa 4 tu, mchungaji bado hajaingia.
Pastor has not arrived." Oh, hallelujah.
Hallelujah.
The four leprous men,
Watu hao wanne wa ukoma
they put their life on the chopping board.
waliweza kuweka maisha yao katika hali ya hatari.
And the good Lord, who can never be corrupted, he gave them the power.
Bwana wetu mwema ambaye hawezi kuhongwa, aliwapa ushujaa, aliwapa nguvu na mamlaka.
He gave them the authority. And one man, when he walked like this, it was like 100 men.
Na mtu mmoja alipokanyaga vivi, ilikuwa kama watu 100, mwingine mguu moja,
Another foot. And four of them, I want two more men here.
na wanne wao na watu wanne wengine hapa.
I want two people there and one here.
Watu wanne, wawili huku na mmoja hapa.
Hallelujah.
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 Stand in one line
Simama katika laini moja kwa pamoja.
together with me. Put your front feet.
Eza mguu moja mbele na acha tuende.
Let's go now. The Lord Jesus empowered them.
Bwana Yesu aliweza kuwatia nguvu,
He opened the gates
aliweza kufungua yale malango
to the camp of the Syrian army.
katika ule mji wa wanajeshi wa Syria na akaweza kuwakomboa.
The lepers entered. They found more than they needed.
Waliweza kupata nyingi kushinda walihitaji, zaidi ya kulisha ile mji mzima.
Enough to feed the whole land. Church, want to close by saying,
Kanisa, ningependa kufunga kwa kusema,
he read in the book of Corinthians,
aliweza kusoma katika kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili, akasema kwamba Mungu katika hekima yake ameweza kuchagua viumbe dhaifu
2 Corinthians. And he said, God, within his wisdom, he has chosen weak vessels to confound mighty vessels.
kuweza kuthibitisha au kuaibisha viumbe vyenye nguvu.
Quite. That is the word of God.
Huyo ndio Mungu ambaye
Do we have anybody strong here?
tuko na yeyote hapa mwenye nguvu? Labda sisi sote ni wanyonge.
We are all weak. The good news is the Lord has chosen weak vessels.
Habari njema ni kwamba Bwana amechagua vyombo dhaifu.
Let us stand.
Wacha tusimame kwa miguu zetu.
The Lord has chosen weak vessels.
Bwana amechagua vyombo dhaifu, na kwa sababu sisi ni vyombo dhaifu,
And because we are weak vessels, we cannot fight for ourselves.
hatuwezi kujipigania.
We can only beseech God.
Tunaweza kumsihi Mesia kwa sababu tunamtumikia Mungu ambaye Mungu wa milele.
Because we serve a God who is eternal.
He shall not end.
Yeye hataweza kukamilika.
His kingdom does not have end.
Ufalme wake hauna hatima.
The Lord shall fight for you.
Bwana ataweza kuupigania.
Because he is a kind of a God who is immutable.
Kwa sababu yeye ni Mungu ambaye sio wa kubadilika.
He is Unchangeable.
Yeye sio Mungu wa kubadilika.
Sio kama chameleon.
It's not like a chameleon au kinyonga.
Leo ako grey.
Today is gray.
1 hour baadaye ako reddish.
Baada ya dakika kidogo ako rangi nyekundu.
Tena anageuka green.
Kisha anageuka zambarau.
He's an immutable God.
Yeye ni Mungu asiyebadilika.
He does not change.
Yeye habadiliki kamwe.
In a very special way, I want to request somebody.
Katika hali ya maalum ningependa kumsihi mtu.
Somebody who is tired with his or her condition.
Mtu ambaye amechoka na hali aliyo ndani.
You are tired.
Umechoka kabisa.
And you are saying, this is more than enough.
Na unasema kwamba hii ni zaidi ya kutosheleza.
That is the person that we want to believe God and pray together with that person.
Huyo ndio mtu ambaye tunahitaji kuomba pamoja na tuombe kwa pamoja mahali hapa.
Because the Lord Jesus has anointed, has appointed weak vessels to confound strong and mighty vessels.
Kwa sababu Bwana Yesu ameweza kupaka mafuta, ameweza kuchagua viumbe dhaifu kuweza kuthibitisha, kuweza kuaibisha viumbe vyenye nguvu.
What is that situation that has pressed you?
Ni nini, hali gani hii ambayo imekufinyilia chini na unasema siwezi kuendelea zaidi tena?
And you are saying, I can't take it anymore. It is only this one.
Ni hawa tu.
I don't know.
Sifikiri hivi.
I wish you understood.
I wish ungetaweza kuelewa.
Because something spectacular, something spectacular is about to happen.
Kwa sababu kuna mambo fulani, mambo ya ajabu iko karibu kutendeka.
It's about to happen.
Iko karibu kutendeka.
The Holy Ghost is saying, what is this that has pushed you to the wall?
Roho Mtakatifu anasema, ni nini hiki ambaye imekufinyilia kwa ukuta?
Open up your lips.
Fungua kinywa chako.
Nani
Speak the way the four lepers
Weza kunena jinsi watu hao wanne wa ukoma
awezaye kupiga?
they spoke and they said, if we sit here, we shall die.
waliweza kunena na wakasema, tunaketi hapa tutafariki.
We go to the city,
Ukisema ndio,
Kama tutaenda kwa mji
we shall die.
nani
bado tutafariki.
Let us go
awezaye?
Wacha twende katika ile kambi ya wanajeshi,
to the military camp of the Syrians.
katika kambi ya Washamu.
And the Lord heard them.
Ukisema
Bwana akawasikia.
The Lord heard them.
Bwana akawasikia.
nani aweza?
All of us, let us begin to pray right now in the name of Jesus.
Kila mmoja wetu, wacha tuanze kuomba sasa hivi katika jina la Yesu.
Let us pray
Wacha tuombe
Ukisema
right now in the name of Jesus.
sasa hivi katika jina la Yesu.
nani
The Lord is doing it.
Bwana anatenda.
awezaye?
The Lord is doing it.
Bwana anatenda.
The Lord is doing it in the name of Jesus.
Bwana anatenda katika jina la Yesu.
Ukisema ndio,
The Lord is doing it in the name
Bwana anatenda
ukisema
of Jesus.
katika jina la Yesu.
nani Baba, nani
The Lord is doing it in the name of
Bwana anatenda
awezaye
Jesus.
katika jina la Yesu.
kupiga?
The Lord is doing it in the name of Jesus.
Hakuna
Katika jina la Yesu.
The Lord is doing it
Bwana anatenda
Ukisema ndio,
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
ukisema
The Lord is doing it
Bwana anatenda
nani
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
awezaye
The Lord is doing it
Bwana anatenda
kupiga?
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
He's doing it.
Yeye anatenda.
He's doing it.
Yeye anatenda.
He's doing
Ukisema
Yeye anatenda
it in the name of Jesus.
ndio, nani
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
awezaye
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hakuna.
Elabashenda
Ukisema ndio, nani awezaye kupiga?
walishaukia ndani ya mioyo zao kuwa kama tutaketi hapa tutafariki, kama tutaenda kwa mji tutafariki. Lakini yeye Bwana kwa umoja wakashaukia, kwa umoja wakachagua.
Hakuna. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupiga?
Ee Bwana, wakae katika kambi ya Washamu, walipokea kibali.
Hakuna. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupiga? Hakuna, hakuna. Ukisema ndio, ukisema Baba, nani aweza kupiga? Hakuna, hakuna. Ukisema ndio, ukisema ndio, Baba, weza Hakuna mwingine wa kulinganishwa na
In the name of Jesus. In the name of Jesus. We break it now.
Nani kama wewe?
Hallelujah.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Ila mama yanda
Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Lift up your hands wherever you are. Even our online church, take your time and trust in the Lord right now. Rakamo yende yebose kanda ya zola. Father, in the name of Jesus, we commit each one of them right now before your holy throne. Like the four leprous men, they have made up their mind and they have said in their hearts, enough is enough. They have surrendered unto you, King of glory. They are crying, Lord. They are shedding their tears. They are calling upon your name, Lord. They are saying, Lord, fight for them. Jesus, I decree. Jesus, I declare. Fight for your people. Fight for your people. Give them rest, Lord. Give them peace. Grant them joy. In the name of Jesus. Fight for them, Lord. I declare them healed in the name of Jesus. I declare them healed in the name of Jesus. I declare them healed in the name of Jesus. Be thou whole. Be thou whole in Jesus' name. They have diverse needs. Lord, I pray. Jehovah Master, you are Jehovah Jireh, the Lord that supplieth all our needs. Remember them, my Father. Even those that are following us on online church, Jehovah Lord, we commit them unto you today. Pray for your grace. Pray for your love. And God, you shall fight for them. That they shall rise up and say, thank you, Jesus, because you have done it. Because you have answered our prayer. Bless your church, Lord. Bless the pastoral team. Bless the ladies auxiliary. Bless the elders council. Bless the young people. Bless the Sunday school, Lord. In Jesus' name we pray. Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Hallelujah. Amen.
Give the Lord a big hand clap as they rise up. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hallelujah.
Come on.
Oh, yote alimaliza yote msalabani.
Ila mama yanda la
Alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani.
Yote alimaliza yote msalabani.
Hizo shida zako ndugu, Yesu alimaliza yote msalabani, yote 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 yote. Hizo shida zako zote Yesu alimaliza yote msalabani, yote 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 msalabani.
Lift up your hands and thank God.
Thank you, Jesus.
Come on.
We love you, Jesus.
Open up your lips and thank Jesus
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
for his grace upon your life.
You are mighty,
He's worthy to be lifted up.
You are mighty, oh Lord.
Touch his wife, Lord.
Jesus.
Touch him, Jehovah Lord.
No one else like you, Jesus.
Touch his son in Jesus' name.
Oh, we love you. We love you.
Alamamaya.
We love you. We love you. Receive all, receive all the praise.
Be thankful. Be thankful. Just say thank you, Jesus.
Receive all the praises.
Thank you, Jesus.
Receive all the praises.
Thank you, Lord.
Behold, you are doing a new thing, Jesus.
Thank you, my Father. Thank you, my God.
Behold, you are changing the situation, oh God.
Thank you for doing it. Even an online church.
We bless.